Nzima tuna furaha kubwa kujumuika nanyi leo katika hafla hii maalum ya uzinduzi wa wiki ya maadhimisho ya UKIMWI duniani. Awali ya yote, asasi zinazotekeleza shughuli za VVU na UKIMWI nchini zinatoa shukrani za pekee kwa TACAIDS kwa kuandaa wiki hii ya maadhimisho ya UKIMWI duniani yenye kauli mbiu ya zingatia usawa, tokomeza UKIMWI na tokomeza magonjwa ya mlipuko. Kumradhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi zetu zimekuwa zikifanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, TAMISEMI pamoja na wadau wengine mbalimbali katika kuhakikisha kuwa huduma bora za tiba na matunzo kwa VVU zinatolewa kwa mikoa yote ya Tanzania. Tunatambua na kuthamini sana michango na msaada mkubwa tunaopata kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI katika ngazi ya kitaifa, mikoa, wilaya na vituo kwenye kazi zetu. Tunashukuru sana. Kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ya Tanzania pamoja na TAMISEMI, sisi asasi ambazo zinatekeleza shughuli za VVU na UKIMWI nchini tunaendelea kutoa huduma za tiba na matunzo kwa VVU nchini, na tunaamini kuwa kwa ushirikiano huu na msaada kutoka mpango wa dharura wa Rais wa Marekani wa kukabiliana na UKIMWI, yani PEPFAR, Tanzania itafikia lengo lake la kudhibiti maambukizi ya VVU nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mapambano haya ya VVU ya UKIMWI, sisi asasi ambazo tunashughulikia masuala ya VVU na UKIMWI tumekuwa tukisaidia katika kuimarisha mifumo na miundombinu ya afya iliyoanzishwa na serikali katika ngazi zote. Naomba nitoe mfano mifupi tu midogo tu michache ambayo inaonyesha kazi zetu kwa kushirikiana na serikali ni zipi. Kwa mfano, shirika linalowakilisha mimi la HJFMRI tumefanikiwa kutoa mafunzo mbalimbali kwa wafanyikazi wa sekta ya afya. Wafanyakazi katika vituo vya kutolea huduma wamepatiwa kozi tofauti kulingana na miongozo iliyowekwa na Wizara ya Afya. Wafanyakazi wamepitia mfululizo wa mafunzo mafupi ya uboreshaji wa huduma zinazotolewa kazini kwa kuelekezwa na wataalamu waliosomea kitu kinachoelekezwa, yani work based improvement projects and mentoring. Hii inasaidia sana kuboresha utoaji wa huduma kwa wateja wetu. Mfano wa pili wa msaada ambao asasi zetu zinatoa ni msaada wa vifaa. Kwa mfano, HJFMRI imeunga mkono jitihada za serikali ya Tanzania katika uwekaji wa vifaa vya maabara katika mikoa mitano ambayo tunafanya nayo kazi. Hizi pamoja na mashine za kupimia wingi wa virusi, yani PCR, vifaa vya kupima CD4, mashine za centrifuge na vifaa vingine vya vipimo vya damu na chemistry. Mbali na hayo, kuna msaada wa mashine za cryotherapy kwa vituo vya afya. Misaada mingine ambazo asasi tunatoa ni katika jamii. Tunafanya kazi mbalimbali asasi katika kuhamasisha jamii, lakini pia katika kutoa msaada wa tiba katika ngazi ya jamii. Mfano mmoja wa program zetu ya jamii ni program yetu ya Dreams, na mheshimiwa mgeni rasmi, umeona vijana wetu hapa wa kike walivyokuwa wanaingia hapa kwa bashasha na kwa furaha. Hiyo ni kutokana na support tunayopata kutoka kwa serikali na pamoja na PEPFAR tumeweza kufanya kazi mbalimbali katika vituo vya afya na katika jamii. Tunaipongeza tena Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto na TAMISEMI kwa uongozi ambao mnaopatia kupitia wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa mikoa na halmashauri. Kwa kweli tunapata ushirikiano mkubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani tena kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuunga mkono kazi zinazofanywa na mashirika yetu.
Kwa pamoja tutaweza kufikia ukomo wa maambukizi ya UKIMWI katika miaka ya hivi karibuni. Tunaahidi kuendelea kuiunga mkono serikali ya Tanzania katika mikakati yake ya kupunguza maambukizi na kutokomeza kabisa VVU. Tumefanya kazi kubwa kwa pamoja, lakini kazi iliyopo mbele yetu bado ni kubwa. Ninaomba mgeni rasmi tuendelee kufanya kazi kwa pamoja na kwa nguvu moja. Asanteni sana.
Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.